Risala za rambirambi zinaendelea kumiminiwa naibu gavana wa Kericho marehemu Susan Kikwai aliyefariki jana hospitalini kutokana na virusi vya COVID-19. Wakizungumza nyumbani kwake sehemu ya Chagaik mjini Kericho, waziri wa biashara Charles Birech na mwanachama wa bodi ya manispaa ya Kericho Beatrice Kemei, miongoni mwa waombolezaji wengine, walimtaja mwenda zake kama mtu aliyekuwa anaona mbali na kiongozi aliyekuwa na msukumo. Marehemu Kikwai anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumanne katika kijiji cha Tugunon, eneo bunge la Kipkelion Mashariki.
Yai kameno.
Susan Kikwai has nurtured me professionally. She has instilled in us a certain culture of professionalism to the detail, even including a comma or a full stop when doing an official letter, and other issues like protocol when you're in an event, where to sit next to who, all those things which some people might take to be non-issues, but really when it comes to government and functioning of government, there were big issues for Madam Deputy Governor.
I am mourning this great lady who, up to her death, I can confidently say she was a friend, she was a mentor, she was a role model, she was a woman of substance. She was a voice of reason, even in the county. We worked together when I joined Kericho Municipal Board, and in many occasions, she became handy when we had so many questions, she would come with a solution.
Susan was a great farmer. She enjoyed being around the farm. She enjoyed gardening. She really liked baking. She enjoyed the company of her brothers and sisters, her nephews and nieces. It was such a jovial moment anytime we were around her. She had a really contagious laughter that all of us will miss.
Na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi naibu gavana Susan Kikwai. Mtazamaji, tuelekee Pwani ambapo zaidi ya